Nyie ndo mmeatimba? Sawa. Mwenye wimbo ni nani?
Whozu.
Ah, ndo wewe. Wewe ndo ulifanya ile zombi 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 utatua. Hebu papige pale.
Zombie, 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 zombie utatua.
Ah, pananoga. Sasa kwa kuwa mmeleta malalamiko, mimi naomba niwachambulie huu wimbo wenu ili muone ni wapi mmekosea. Tena naomba nianze na huyu wa vesi ya kwanza huyu. Kumbe ukikamatika una kisura cha upole.
Kisura cha upole kama mama yangu.
Naona ile sura uliokuwa unakaza pale mpaka unang'ata meno wakati wa kuweka mafuta haipo tena. Nani Whozu, tusizunguke sana. Aliyewaponza ni huyu. Yaani huyu ndio amesababisha mmeatimba. Kwa sababu Mbosso, kisheria haukatazwi kuweka mafuta, lakini sio kuweka mafuta mengi kama ulivyokuwa unaweka wewe pale. Kwanza ulikuwa unatumia mafuta gani?
Futa la nazi.
Unaona sasa. Okay, lengo la kuweka mafuta pale lilikuwa ni nini?
Tuteleze uteleze.
Ndo mafuta yote yale. Yesu! Kwa sababu kikawaida ile sio inajitengenezea utelezi yenyewe. Anyway, tutoke kwenye video. Yaani mbali na futa la nazi, njia gani nyingine huwa unaitumia kutengeneza utelezi?
Mafuta ya karafu.
Sawa sawa. Mnaona? Ni mtu wa mafuta. Lakini kosa lako jingine Mbosso, mshike huyo hatoki mtu. Nimeupaka. Uzalendo uko wapi hapo? Yaani kwa nini upromoti vitu vya nchi ya jirani? Anyway, au turudi kwenye mambo ya kijamii. Kwa nini ulimpakia mdada wa watu vitu vya nchi jirani?
Oya, alitaka kunichukulia poa.
Kwa hiyo ukaona umkomeshe. Na sisi BASATA tuliliona hilo. Una matumizi mabaya ya mafuta, unang'ata meno, huna uzalendo. Yaani kwa kweli sijui hata tumfanye nini. Labda wajumbe mniambie.
Naiomba serikali kijana apelekwe mbali.
Maana hafai kuwa Mtanzania. Umewahi kuona wapi Mtanzania anatumia wese jingi kama aliloweka huyu bwana?
Sijaona duniani.
Hayupo. Lakini kwa kuwa wamekuja kuomba msamaha, ile hukumu ya milioni 3 nitaitengua. Alafu nitamwachia naibu waziri wa sanaa atoe hukumu mwenyewe adili na vijana wake. Si mmekosea?
Nikikosa ni hukumu wewe.
Waziri huyu hapa. Mheshimiwa, kwa huyu kijana wa mafuta ungependa tumpe adhabu gani?
Mtia mitama siku nyingine ashike adabu.
Asante mheshimiwa. Mnamwacha anakimbia?
Oh my God.
Mshikeni arudi hapa.
Call me murderer.
Yaani wewe umepigwa faini milioni 3, umefungiwa miezi 6, alafu bado tu unajiweka kihuni.
Yaani nianze kufilisika alafu nijifanye mlokole.
Unatakiwa kuonesha kwamba hii hukumu imekuumiza ili sisi tukuonee huruma.
Yaani kupitendi maisha siwezi, naipenda tabia yangu.
Hastahili msamaha huyu. Yaani huyu tumfungie hivi hivi na mwenzie aliyebaki. Tena ni Wachaga hawa. Ina maana tukiwafungia leo hawatokuwa na hela ya kwenda kwao. Hivi Disemba kwenu ilibidi muende wapi?
Twende Arusha Mara.
Mwaka huu tubaki nao da. Sasa wewe Whozu, kwenye huu wimbo wewe hauna makosa. Lakini kosa lako ni kufanya kazi na wenye makosa. Hawa ndo wamekuharibia kazi yao. Unawaona?
Sura zimevunda wananionea gere.
Ndio maana wakakuwekea vitu vya ajabu kwenye wimbo wako. Mtu kakuwekea mafuta ya nazi, kakuwekea mkongo. Huyu tena huyu mwingine. Yaani kwa nini uliruhusu wafanye yote haya kwenye wimbo wako? Kwa nini usingebisha?
Kubishana mispendi, naomba mwelewe.
Hapo ndo ulipo yatimba. Na kama hauna cha kujitetea, ina maana tukufungie mwaka tu sasa.
Sije kufa kwa pressure.
Haufi, ni cha moto. Mimi nafikiri huyu hukumu yake ibaki kama ilivyokuwa. Haina haja ya kumsamehe.
Hai mama, kumbe siku hizi wachawi so wazee.
Umeanza kuniita na mchawi tena.
Uende mbinguni.
Sawa, uzuri na wewe uendi kwenu Disemba. Maana hela ya kwenda Moshi utatoa wapi na tumekufungia kazi za kisanaa? Hivi anaishi na nani huyu?
Kawe Masepetu.
Alafu ananiambia siendi mbinguni. Mbinguni naenda. Na wewe uende kwako sasa.
sio kwa Chimama. Kumbe amekuwa akiishi na Wema.
Tumeishi kama ndugu mpaka twafanana.
Ni ya kujisifia hayo. Mheshimiwa, mimi nafikiri huyu aanze kwanza kwa kutoa hiyo hela, hiyo milioni 3.
Hela sio matako kwamba kila mtu anazo.
Anazo huyu. Huyu si ndio yule wa nani? Mnajiitaje?
Too much money.
Sasa unafikiri hawana hela hawa?
Oya sini matajiri.
Unaona? Ina maana huyu tusimfungie. Atoe milioni 3, alafu adhabu nyingine umuongezee wewe. Sasa sijui utapendekeza apewe adhabu gani?
Kata sehemu za siri zitupe mto Msimbazi.
Asante mheshimiwa. Unaenda wapi?
Mshike huyo. Atoki mtu.
We, tumeshaifungia hiyo. Unapenda kushika wenzio wewe.
Uende mbinguni.
Call me murderer.
Hali ya hewa inaruhusu.
Chupa na chai au sio?
Hebu fata kilichokuleta BASATA. Wewe ndo unaitwa nani?
Billnass Mafioso ananiita mzee wa ndole aka Juma Nyoso.
Unaona mheshimiwa, yaani hata utambulisho wake tu tayari una vidole. Hebu jitambulishe kwa heshima mbele ya mheshimiwa. Unaitwa nani?
Nenga.
Sasa kwa wajumbe ambao hamumjui, huyu bwana anauza simu. Kwa hiyo tukishamfungia mnaweza kwenda kumuungisha hata makava ya iPhone. Sasa Nenga, wewe makosa yako ni machache ila hayavumiliki. Hebu play kile kipande.
Mtoto kadandia tonge, yupo danger days, mimi napambania kombe.
Hiyo. Kosa la kwanza, kupambania kombe siku ya danger. Unaijua Danger Day wewe?
Si ni siku tu.
Unaona? Yaani sisi tunavyoziheshimu Danger Days, ila yeye ina maana yeye hizi Danger Days hizi anataka kuzichukulia poa. Play kingine.
Mtoto fakamia yote na vuchochea moto tukalipuke wote.
Hiyo nyingine. Kwa jeshi la polisi hii ni kesi ya mauaji. Kwa sababu hata kama ameyatimba, lakini sio kupeleka moto kiasi cha kwamba mkalipuke wote. Maanake una commit suicide. Play kipande kingine.
Mtoto kanambia chonde kakutana na beki na chapa miguu yote.
Hiyo. Mheshimiwa, unaelewa anachomaanisha anaposema kwamba yeye ni beki anayepiga miguu yote?
Hata sielewi.
Ni aibu, kwa sababu beki anayepiga miguu yote kikawaida kuna sehemu akifika lazima atahitaji kutumia wese kama huyu bwana. Wewe unatokea wapi kwanza?
Kigoma mwisho real, mimi ndo stand up.
Muongo. Naye ni Mchaga huyu. Alafu kwa nini unaongea na mheshimiwa umevaa kofia? Unavaa ya nini?
Kichwa changu hakiko sawa.
Basi kifunike. Sasa mheshimiwa, huyu bwana kutokana na makosa yake naye tulimfungia miezi 3 na faini ya milioni 3. Lakini ndo amekuja kuomba msamaha. Sasa una jambo lolote labda la kujitetea?
Sina jambo, sina jambo, sina jambo.
Hana cha kujitetea. Alafu weka tabasamu, tunaweza hata tukaingiwa roho za huruma. Unakaa kwa stress, una stress gani wewe?
Baba mwenye nyumba ananidai.
Na BASATA tunakudai. Sasa hiyo milioni 3 utaweza kulipa kweli?
Si unajua vile mimi niko hoi hali tete.
Naona. Sasa mheshimiwa, huyu tukisema atoe hizo milioni 3 tutaua mtaji wa simu. Pia ana familia analea huyu. Kwa hiyo nafikiri tumfutie hii adhabu ya kumfungia miezi 6 na hii ya faini ya milioni 3, alafu ajichagulie mwenyewe adhabu afanywe nini. Eti ufanywe nini kaka?
Labda nizikwe, labda nizikwe.
Ina maana auawe. Binafsi kwa upande wangu sina shida.
Amua mwenyewe utazika utasafirisha.
Kama anadaiwa kodi, ina maana hata hela ya kusafirisha mwili wake hawezi kuwa nayo. Kaka, kwa hapa Dar es Salaam tunaweza tukakuzika maeneo gani labda?
Aga Khan, Aga Khan pale Mzizima.
Lipo kujichagulia makaburi ya mjini. Mheshimiwa, hauna makaburi unayoyajua ya nje nje ya mji kidogo?
Mimi sio mgeni hapa, najua mili inapozikwa na kitabu hapa.
Naomba azikwe.
Call me murderer.